Jumuiya ya kujihami ya NATO na Marekani zapinga ombi la Ukraine la kuilinda anga yake. Korea Kaskazini yafanya jaribio lingine la kombora.
Wanajeshi wa Urusi walalamikia kuishiwa mahitaji muhimu vitani. Mawasiliano kati ya wanajeshi wa Urusi yamevuja, ambapo wanasikika wakiwalalamikia viongozi wao kuishiwa na mahitaji muhimu ikiwemo chakula na mafuta wakiwa uwanja wa vita, huku pia wakipinga amri iliyotolewa ya kuwataka waanze kuwapiga raia wa Ukraine. Inaelezwa kuwa sauti hizo za wanajeshi hao waliokuwa wakiwasiliana kwa kutumia vifaa vyao vya mawasiliano zimenaswa na kampuni ya ujasusi ya Uingereza ya Shadowbreak, ambapo mwanajeshi mmoja amesikika akilia katika majibizano hayo na viongozi wao. Gazeti la The Telegraph limedai kuwa limesikiliza sauti hizo za mawasiliano hayo, ambapo mwanajeshi mmoja amesikika akipandisha jazba mpaka kufikia hatua ya kulia, akihoji kuhusu mahitaji yao muhimu na amri iliyotolewa ya kuanza kuwashambulia raia. Gazeti hilo linaeleza kuwa huo ni ushahidi kwamba wanajeshi wa Urusi wamepoteza uelekeo wakiwa uwanja wa vita, ambapo mabishano yanayosikika yanaonyesha kwamba wanajeshi waliopo vitani hawana maelewano mazuri na viongozi wao wanaotoa amri. Mwanzilishi wa kampuni ya ujasusi ya Shadowbreak, Samuel Cardillo, ameliambia gazeti la The Telegraph kwamba vijana wake wamefanikiwa kuyanasa mazungumzo hayo kupitia antena maalum za kuingilia mawasiliano. Nikinukuu maneno ya Samuel Cardillo, amesema, "Tulichokibaini ni kwamba hakuna maelewano kwa upande wa mawasiliano ya jeshi la Urusi. Hawajui nini kinachoendelea na nini itakuwa hatima yao, na hawajui namna ya kuwasiliana vizuri," amenukuliwa akisema Cardillo. Ameongeza kuwa katika mawasiliano walioyanasa, wanajeshi wa Urusi wanasikika wakitukanana na kutoleana maneno makali, jambo linaloashiria kwamba hawana tena morali ya kuendelea kutekeleza mashambulizi hayo kama wanavyoamriwa na viongozi wao. Anazidi kuongeza kwamba pia mawasiliano waliyoyanasa yanaonyesha dhahiri kwamba kuna uhalifu wa kivita unaofanywa na majeshi ya Urusi kwa viongozi wao kuwaamrisha kuwashambulia raia wasio na silaha, jambo ambalo ni kinyume na haki za binadamu. Katika madai mengine yanayodhihirisha kwamba wanajeshi wa Urusi hawana morali ya kuendelea kupambana na Ukraine ni madai yaliyotolewa na afisa mmoja wa ngazi za juu katika Wizara ya Ulinzi ya Marekani, ambaye katika mahojiano yake alisikika akisema wanao ushahidi kwamba baadhi ya wanajeshi wa Urusi wamekuwa wakiviharibu kwa makusudi vifaru na magari yao ya kivita kwa kutoboa matenki ya mafuta ili wapate sababu ya kutoendelea na vita. Kampuni ya Shadowbreak inazidi kueleza kuwa wanajeshi wengine wa Urusi wamesikika wakiwalaumu viongozi wao kwamba awali waliwaambia kuwa hakutakuwa na ugumu wowote kuiteka miji ya Ukraine, lakini wamekumbana na upinzani mkali tofauti na walivyoaminishwa.
Na mkataba wa nyuklia wa Iran wakaribia kufufuliwa. Habari kamili. Brussels. Mfungamano wa kujihami wa NATO na Marekani zimekataa wito wa Ukraine wa kuilinda anga ya nchi hiyo kwa kuhofia kuingia vitani na Urusi. Katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken wote wametoa kauli hiyo ya kukataa kuchukuliwa hatua za kuifunga anga katika ukanda wa Ukraine licha ya maombi ya mara kwa mara ya nchi hiyo ya kutaka kuwekwe marufuku ya ndege kuruka kwenye anga yake wakati huu ambapo inashambuliwa na Urusi. Katibu mkuu wa jumuiya ya NATO Jens Stoltenberg ameeleza kuwa jumuiya hiyo haimo katika mgogoro baina ya Urusi na Ukraine, lakini washirika wa NATO wana wajibu wa kuzuia kuenea kwa vita vya nchini Ukraine. Amesema endapo vitaenea, hatari itakuwa kubwa zaidi na italeta maafa kwa binadamu. Hata hivyo, mawaziri wa nchi za NATO waliokutana mjini Brussels hapo jana Ijumaa wameahidi kuweka vikwazo zaidi dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelaumu uamuzi huo wa jumuiya ya NATO na kusema kuwa ni sawa na kuipa kibali Urusi iendelee kuishambulia nchi yake. Brussels. Mawaziri wa nchi saba tajiri duniani Wameelezea wasiwasi mkubwa juu ya hali ya maafa inayowakabili wa Ukraine waliosababishwa na mashambulio yanayofanywa na majeshi ya Urusi kwenye miji ya Ukraine. Mawaziri hao wamesisitiza kuwa mashambulio ya kiholela yanayofanywa na Urusi yanakiuka sheria ya kimataifa. Wamesema watawajibisha wale wanaotenda uhalifu wa kivita, ikiwa pamoja na wale wanaotumia silaha dhidi ya raia. Mawaziri wa kundi la G7 pia wameunga mkono hatua ya kufanyika uchunguzi na hatua ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa kukusanya ushahidi. Wameitaka Urusi iache mara moja mashambulizi inayofanya dhidi ya Ukraine yanayowaathiri raia na kuharibu miundombinu ya kiraia. Pia wameitaka Urusi iondoe majeshi yake mara moja kutoka Ukraine. Tokyo. Japan imesema Korea Kaskazini imefanya jaribio la kombora mapema leo. Kwa mujibu wa taarifa, kombora hilo linaweza kuwa la masafa marefu. Shirika la habari la Korea Kusini Yonhap limesema kombora hilo ambalo halikutambulika lilirushwa kwenye bahari ya Mashariki. Wakuu wa majeshi ya Korea Kusini walitangaza juu ya kurushwa kwa silaha hiyo ambalo ni kombora la 9 kurushwa na Korea Kaskazini mnamo mwaka huu. Hata hivyo, hawakutoa maelezo zaidi. Jaribio hilo limefanyika siku 4 kabla ya uchaguzi wa rais nchini Korea Kusini. Maazimio ya Umoja wa Mataifa yanaikataza Korea Kaskazini kufanya majaribio ya makombora ya masafa marefu. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Benki ya Dunia imetangaza kuwa inakusudia kuongeza mikopo kwa ajili ya Ukraine. Mikopo hiyo itaongezwa hadi kufikia euro milioni 400. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la habari la Reuters, fedha hizo zinaweza kutolewa mapema wiki ijayo. Mpaka sasa Benki ya Dunia imechukua jukumu la ufadhili wa dharura wa kiasi cha dola milioni 350 kwa ajili ya Ukraine. Benki ya Dunia pamoja na shirika la fedha la kimataifa IMF zimetoa ahadi ya kutenga mikopo mikubwa zaidi mnamo miezi ijayo kwa ajili ya Ukraine ambayo kwa sasa imo vitani dhidi ya Urusi. Taasisi hizo mbili pia zinashirikiana katika kutathmini athari za kiuchumi, kifedha pamoja na mgogoro wa wakimbizi kutokana na vita hivyo. Vienna. Mkataba wa nyuklia uliofikiwa baina ya Iran na mataifa makubwa mnamo mwaka 2015 unakaribia kurejeshwa. Umoja wa Ulaya umesema unatarajia matokeo mazuri mwishoni mwa wiki hii. Kiongozi wa ujumbe wa Uingereza kwenye mazungumzo ya Vienna amesema wajumbe wamerejea kwenye nchi zao kutoa taarifa kwa mawaziri wao juu ya hatua iliyofikiwa kwenye mazungumzo na Iran.